Ni swala la kikatiba. Makamu mwenyekiti aliyokuwepo ali step down. Chama kinatimiza majukumu yake ya kikatiba. Natarajia viongozi wa huko juu wataleta jina ambalo litakuwa linakubalika, lakini vile vile kwa uzoefu na kukiamini Chama cha Mapinduzi kitatoa mtu ambaye ataendelea kukifanya chama kiendelee kuongoza nchi hii na kuleta maendeleo ya wananchi. Nadhani hiyo ndio sifa kubwa ya Chama cha Mapinduzi ambayo mara nyingi imekuwa ikijigeuza na kujibadilisha kulingana na mazingira. Uongozi inategemea na nani anafiti wapi na wakati gani. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama hiki anapanga timu yake vizuri kulingana na nani anafaa kwa wakati gani. Kwa hiyo mabadiliko mara nyingi ni ya muhimu sana. Generation zinabadilika, nyakati zinabadilika. Kwa hiyo hata viongozi lazima waendane na nyakati. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hiyo inafaa kufanya chama kiendelee kuwa imara. Kwanza kabisa mizizi walioweka waasisi wa taifa hili kwamba cheo ni dhamana. Kwa hiyo watu wanatambua kwamba ukiwa kiongozi sio mali yako. Ni unaongoza kwa niaba ya watu, ni koti la kuwazima. Kwa hiyo kwa sababu kumekuwa na demokrasia ya kweli na chama ni taasisi, kwa hiyo mambo yamekuwa yakienda kwa urahisi kabisa, mtu haoni kama pale ndiye ameweka na beacon. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kimeendelea kwenda, kwa sababu tunajua kipewa nafasi sio mali yake. Kuna siku nyingine ataondoka, atakuja mwingine. Huu utamaduni umekuwa mzuri sana, ndio maana chama cha